Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam Sayyidina Muhammadin ibn Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Nasaha kwa Umma, ni mara nyingine tena leo tumekutana kuweza kunasihiana mawili matatu yanayohusu mfumo wa maisha ya mwanadamu kwa namna alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanadamu waishi. Na leo tunakuletea mada muhimu, mada inayozungumzia ubaguzi, Alislamu wa muharabatu al-unsuriya, Alislamu wa muharabatu al-unsuriya, Uislamu na vita dhidi ya ubaguzi. Naam, kila mmoja anafahamu kwamba sasa hivi suala la ubaguzi limeenea katika jamii. Ubaguzi umerudi tena, kana kwamba Uislamu haupo, kana kwamba Qur'ani haipo, kana kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajaufundisha umma namna ya kuweza kuishi. Uislamu unapiga vita ubaguzi. Uislamu ulishaondoa tatizo la ubaguzi katika jamii. Ukirejea katika Qur'ani tukufu, aya iliyopo mwanzo wa Suratul Fatiha, sura ya kwanza katika sura zilizopo katika msahafu, katika Qur'ani, katika mpangilio wa Qur'ani, sura ya kwanza ni Suratul Fatiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfundisha mtume wake kwa niaba yetu aseme alhamdulillahi rabbil alamin. Kila sifa njema ni milki ya Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe vyote. Mwenyezi Mungu atumia neno alalamin kwa maana ya kila kiumbe au kila binadamu. Hii ukizingatia kwa kina ni kuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaondoa ubaguzi baina ya mtu na mwingine. Lakini sura ya mwisho katika mpangilio wa msahafu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad kwa niaba yetu, qul a'udhu birabbin nas, sema Muhammad na wafuasi wako kwamba ninajilinda na kujikinga na Mola mlezi wa watu. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatumia neno watu, lakini hatumii neno linaloonyesha yani kuleta ubaguzi, kuwafanya wengine kuwa ni bora kuliko wengine, neno watu. Lakini ndani ya Qur'ani zipo aya nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaita waja wake, ya bani Adam, enyi wana Adamu, enyi watoto wa Adam. Lakini zipo aya nyingine, ya ayuhannas, enyi watu, na nyinginezo. Uislamu katika kuonesha kwamba unaondoka, unakataa suala la ubaguzi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika baadhi ya aya za Qur'ani malengo ya kuwatofautisha watu kwa rangi na makabila. Ya ayuhannas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Enyi watu, hakika sisi tumekuumbeni. Mwenyezi Mungu anajitukuza, anazungumza kwa kujikweza na kujitukuza. Hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, tukakujalieni mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, lengo ili mpate kutambuana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu zaidi kuliko wengine kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule anayewazidi wenzake kwa ucha Mungu. Mwenyezi Mungu hapa anabainisha lengo la kuwatofautisha watu, mataifa na rangi na makabila, kumbe ili wanapokutana waweze kujuana. Akimuona mtu huyu yuko katika ni kabila fulani, ajue huyu anatokea nchi fulani, huyu ana rangi fulani, ajue huyu asili yake ni sehemu fulani. Hili ndiyo lengo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Rum anasema, wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, miongoni mwa alama na dalili za kuonesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo, ikhtilafu khalqu samawati wal ardi, ni kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, na kutofautiana lugha zenu na rangi zenu. Inna fi dhalika la ayatin lilalimin. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumbe kule kuumbwa mbingu na ardhi na kutofautiana lugha na kutofautiana rangi, ile ni sababu miongoni mwa sababu na ni alama na ni dalili miongoni mwa dalili za kujua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo na si vinginevyo. Si kwamba Mwenyezi Mungu kawatofautisha watu kwa makabila, kwa rangi na hivi na vile, ili kuwafanya wengine waweze kuwa bora, wengine wasiwe bora. La, hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi na nyinginezo zinazofanana na hizi, Mwenyezi Mungu anatupasha habari ya kuwa hakuna aliyekuwa bora dhidi ya mwenzake isipokuwa kwa ucha Mungu tu. Hakuna aliyekuwa bora na mwenzake isipokuwa Mwenyezi Mungu kawatofautisha ili waweze kupata mazingatio ya kutambua kwamba kumbe kuna aliyewaumba na huyo ndiye mwenye haki ya kuabudiwa tu. Lakini ukirudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika zama zake alimuozesha Zaid ibn Haritha, kamuozesha mmoja kati ya mabinti waliozaliwa katika nasaba tukufu, nasaba bora, katika koo zilizokuwa na hadhi na heshima. Wakati Zaid ibn Haritha, historia yake inaonyesha kwamba alikuwa ni mtumwa. Lakini Mtume katika kuondoa ile hali ya ubaguzi akaamrisha kwamba Zaid ibn Haritha amuoe Zainab bintu Jahshi, amuoe ili kuondoa ule unsuria, ubaguzi, kuonekana kwamba huyu si bora kwa sababu asili yake alikuwa ni mtumwa. Lakini kama haitoshi, huyu Zaid ibn Haritha, historia inatuonesha kwamba ni miongoni mwa watu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja alimpa nafasi ya kwenda kuwa kiongozi, yani kamanda wa jeshi katika vita vya Mu'ta. Kwa nini kulikuwa na watu waheshimiwa, mabwana wakubwa ambao hawakutanguliwa na utumwa kabla ya hapo, lakini aliwaacha akamweka huyu ni miongoni mwa watu watakaokuwa makamanda wa jeshi katika vile vita vya Mu'ta. Hii yote ni kuonesha kwamba Mtume alikuwa anaondoa ubaguzi katika jamii. Lakini kama haitoshi, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimsikia mmoja miongoni mwa wanafunzi wake, miongoni mwa masahaba zake, miongoni mwa wafuasi wake, akimwambia mwenzake, yabna sauda, yabna sauda, ewe mtoto wa mwanamke mweusi. Mtume akachukizwa na ile hali, akamwambia innaka mruun fika jahiliya, inaonekana wewe bado una tabia zile za kijinga, zile tabia zilizopo kabla ya Uislamu, inaonekana bado wewe unazo. Yule bwana anasimulia, anasema sababtu rajulan faayabtuhu bi ummi, nilimtukana mtu mmoja, nilimtia kasoro, nilimnasibisha na rangi ya mama yake. Faqala li an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akaniambia innaka mruun fika jahiliya, inaonekana wewe bado una tabia za kijinga, tabia ambazo baada ya Uislamu haitakiwi tena ziwe zina. Akamwambia ikhwanukum khawalukum, ndugu zenu ni hawa wafanyakazi wenu hawa wafanyakazi wenu hawa ni ndugu zenu hawa. Faman kana akhuhu fi yadihi, yeyote ambaye ana mtumishi ambaye yuko chini yake anammiliki yeye, basi falyulbishu mimma yalbas walyut'imhu mimma yat'am, yeyote ambaye Ana mfanyakazi yuko chini yake, basi amzingatie kwamba huyu ni sawasawa na ndugu yake, amvishe mavazi kama yale anayovaa yeye, lakini pia amlishe chakula kama kile anachokula yeye, hata kama si lazima wale sahani moja, japokuwa ikiwa watakula kwenye sahani moja ni bora zaidi, lakini si lazima. Lakini kusiwe na tofauti kati ya chakula anachokula huyu bosi na chakula anachokula mfanyakazi. Kusiwe na tofauti kati ya thamani ya nguo anazovaa huyu bosi na thamani ya nguo anazovaa huyu mfanyakazi. Utaona hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaondoa sura ya ubaguzi, kusiwe na ubaguzi kati ya mtu na mtu mwingine. Haya ndiyo mafundisho ya Uislamu katika kutengeneza usawa baina ya mtu na mwingine, bila kujali rangi zao, bila ya kujali mataifa yao, bila ya kujali jinsi zao. Madam ni mwanadamu mwenzako, unatakiwa ujue kwamba ninyi wote mko sawa sawa. Bali Mtume akasema annasu sawasia ka asnani almushti, watu wote wako sawa sawa. Unavyoyaona meno ya chanuo, unavyoyaona meno ya kitana jinsi yalivyo, na watu nao wako hivyo hivyo. Watu wote wako sawa. Ni lazima kusiwe na ubaguzi baina ya mtu na mtu. Ndugu yangu mtazamaji wa kipindi chetu hiki cha Nasaha kwa Umma, mada tuliokuja nayo leo ni mada inayozungumzia Uislamu namna gani ulivyopiga vita ubaguzi. Ubaguzi uko wa aina nyingi. Kuna ubaguzi wa kikabila, kuna ubaguzi wa rangi, kuna ubaguzi wa kidini. Insha Allah, panapo majaliwa, tutakuja kuchambua kimoja baada ya kingine. Leo kipindi chetu kimekuja kuzungumzia ubaguzi katika sura ya kiujumla, ala wajhi al-umum. Kwa hivyo tunakuomba uweze kuendelea kufuatilia vipindi vyetu vifuatavyo kupitia channel yetu pendwa ya Khery Online TV, na mimi ninakuombea Mwenyezi Mungu akujalie wewe pamoja na mimi kheri nyingi na baraka. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.